Na katika nchi yetu sisi shekhe wetu Sheikh Qasim Mafuta Qasim akalibainisha hilo kwamba haifai. Alizungumza, alitoa muhadhara akizungumza makanatu ulama, makanatu ulama ahli sunna. Huo muhadhara Barahiani akaujibu, aliujibu kumtetea nani? Kumtetea Sayyid Qutb na kumtetea nani? Huo muhadhara Barahiani akaujibu, aliujibu kumtetea nani? Kumtetea Sayyid Qutb na kumtetea nani? Kumtetea Muhammad Surur. Kwa hiyo ahyana mtu anaweza kukuuliza kwamba dawa ya Sheikh wetu Qasim ni ipi? Ni ipi tofauti kati ya dawa ya Sheikh Qasim na dawa ya Barahiani? Utasemaje? Utasema Sheikh Qasim anawatetea wale wanaowatetea masahaba, Barahiani anawatetea wanaowatukana masahaba. Sheikh Qasim anawatetea wanaowatetea mitume na manabii. Sheikh Barahiani anawatetea wanaowatukana mitume na manabii. Sheikh Qasim anawatetea wanaowasifia masahaba na wanaowasifia maulama na kuwatetea maulama wetu kama Al-Albani, Ibn Baz, Ibn Uthaymeen, Al-Fawzani, Al-Luhaidani. Anawatetea hao, anawatetea wanaowatetea hao maulama kwamba wasitukanwe. Barahiani anawatetea wale wanaowatukana akina Al-Albani, Ibn Uthaymeen, yeye anawatetea wale akina nani? Muhammad Zaini al-Abidina. Umeona tofauti hiyo? Umeona tofauti ya Ansar Sunna na masalafi hapo? Umeona mashekhe wangu? Umeona tofauti ya Barahiani na shekhe wetu kipenzi Sheikh Qasim Mafuta? Umeona? Umeona mashekhe wangu? Ayuha salafiyun ash-shafi'iyun, umeona? Na hiyo ndio tofauti. Yaani kuna mambo mengi mno ambayo tukiyataja hapa, lakini kwa haraka haraka kama tulivyoweka katika ile risala yetu au ile makala yetu Inhirafu Ansari Sunna an manhaji as-salafi, Inhirafu Ansari Sunna an manhaji as-salafi. Kwa hiyo yapo mambo mengi ya kutaja, yapo mambo mengi ya kutaja.
Hii ni Wajawema Online TV. Hapa ni elimu tu.